Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa mgombea, waliozungumza kabla yangu wamezungumza mambo mengi ambayo umeyafanya kwa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Umeimarisha umoja, umeimarisha muungano, umelitangaza taifa letu nje ya mipaka ya nchi yetu na nje ya bara la Afrika. Kaka zangu Mheshimiwa Hemed Abdullah na Mheshimiwa Abud wamekueleza vizuri sana kwa nafasi yako kama mwananchi wa Zanzibar na kwa kazi kubwa ulioifanya hapa Pemba. Sitorudia. Lakini moja ambalo nimelipata katika pitapita yangu ni kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisoma hapa, na waliomfundisha skuli wanasema alikuwa msichana mtulivu sana, na utulivu ule tumeuona mpaka leo, na hata katika kauli mbiu yetu, kazi na utu, kazi na utu. Hivyo Mheshimiwa mgombea, sisi tulioko hapa tuna hamu kubwa ya kukusikia, kusikia yale ambayo unayotaka kutueleza, jinsi ambavyo tunategemea tutakapopata ridhaa 29 Oktoba, taifa letu litasonga mbele, Pemba itasonga mbele, Unguja itasonga mbele, Zanzibar itasonga mbele. Zanzibar Zanzibar future bila stress, CCM oye! Baada ya kusema hayo, na mimi naomba niungane na wenzangu kumwombea kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan apate ridhaa, apate kura za kishindo, apate kura za heshima ili aendeleze kazi nzuri ambayo amekuwa akifanya. Naomba pia kumwombea kura Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, naye siku ya tarehe 29 Oktoba tujitokeze kwa wingi tumpe kura ili pamoja na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan walipeleke mbele taifa letu katika hatua zijazo. Na waombea kura wagombea wote wa uwakilishi, ubunge na udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Zanzibar oye! Tanzania oye! Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, ninayo heshima kubwa kukuomba sasa uje uzungumze nasi, tusikie yale ulionayo na tukupe ahadi yetu ya kura. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.